Ukizungumzia swala la ndoa, kwa sisi ambao ni wanafamilia, tushatoka tukaenda kwao na kina POSH QUEEN, tukafanya utambulisho, kwa maana kwamba kwenda kwa wazazi wa POSH QUEEN akatutambulisha, na sisi kama Konde Gang ama Harmonize akatoa dhamira yake kwa POSH QUEEN. Lakini pia na sisi tushamchukua POSH QUEEN tukampeleka mpaka Tandahimba huko Mtwara, utambulisho ukafanyika. Kwa hivyo familia zote mbili, nikiwa nazungumza familia ya POSH QUEEN pamoja na Harmonize, baba, mama, shangazi, mjomba wanafahamiana.
Yes, bwana, tunafahamu ya kwamba Harmonize ameshatangaza kuhusiana na suala lake la ndoa yeye na mpenzi wake ambaye ni POSH QUEEN. Muda mrefu sana Harmonize alikuwa akiimba kwamba natarajia kumuoa, natarajia kumuoa. Maneno yamekuwa ni mengi kwamba wengine wanasema kwamba hutaweza kumuoa, wengine wanasema kwamba ndoa sio kitu cha kawaida. Kuna wengine wanafika mbali zaidi wanasema kwamba wasanii sio watu wa kuoa. Lakini Harmonize ameshathibitisha kwamba muda wowote kuanzia sasa na kwenda kutangaza rasmi tarehe ya ndoa yao kati ya yeye dhidi ya POSH QUEEN. Pamoja na hivyo kwamba Mr Pimbi kupitia kwenye mkutano wa waandishi wa habari ambao aliweza kufanya jana kunako ofisi zake zilizokuwepo maeneo kule ya Ubungo, alisema swala hili la ndoa ni swala ambalo liko serious na kikubwa zaidi yeye tayari wameshateta na Harmonize kuhusiana na ile mipango halisi ya ndoa, na akaenda mbali zaidi akasema kwamba swala la kulipa mahari kila kitu tayari wameshafanya hilo jambo. Harmonize anajulikana nyumbani kwa kina Poshi na Poshi anajulikana kwa kina Harmonize. Mr Pimbi mwenyewe huyu hapa anazungumza kuhusiana na hili.
Umeuliza swali zuri sana. Unajua Rayvanny ni msanii ambaye anapenda kutengeneza rekodi, yani kuweka rekodi ambayo hakuna mtu yote anaweza kuifikia. Ukimwangalia Rayvanny sasa hivi ameonyesha ukomavu mkubwa sana mara baada kumradhi. Unajua mimi ni msemaji wa watu wawili. Kwa hiyo mniuie radhi kidogo. Lazima uchanganye mafaili. Mshika mawili moja umponyoka. Harmonize ni msanii ambaye anapenda sana kuweka rekodi. Lakini kama umemchunguza Harmonize tangu ameanza kuwa na mahusiano na POSH QUEEN, unamwona Harmonize amekuwa na ukomavu. Unamwona Harmonize amebadilika, sio yule Harmonize wa kutengeneza story drama kila siku na mambo mengi, amebadilika. Unaona kabisa kuna ukuaji, kuna mtu amepevuka. Yaani kwa kifupi Harmonize sasa hivi ameonyesha upevu, ukomavu wa hali ya juu. Ukizungumzia swala la ndoa, kwa sisi ambao ni wanafamilia, tushatoka tukaenda kwao na kina POSH QUEEN, tukafanya utambulisho, kwa maana kwamba kwenda kwa wazazi wa POSH QUEEN akatutambulisha, na sisi kama Konde Gang ama Harmonize akatoa dhamira yake kwa POSH QUEEN. Lakini pia na sisi tushamchukua POSH QUEEN tukampeleka mpaka Tandahimba huko Mtwara, utambulisho ukafanyika. Kwa hivyo familia zote mbili, nikiwa nazungumza familia ya POSH QUEEN pamoja na Harmonize, baba, mama, shangazi, mjomba wanafahamiana, na tayari Harmonize yuko kwenye process ya ndoa na POSH QUEEN. Kuna vitu tu ambavyo binafsi siwezi kuvisema kwa sababu vingine unawaachia wahusika, lakini process ya kwenda kwenye ndoa ipo na hatua zimeshaanza kuchukua tayari. Lakini moja ya vitu ambavyo Harmonize aliniambia, ndoa yake itakuwa ya angani. Yaani anafunga ndoa juu ya ndege, yaani akiwa katika ndege, private jet, angani ndoa inafungwa, ambapo kutakuwa kuna ndugu, lakini pia anafikiria kualika marais wa nchi nyingi sana. Kwa hiyo atakuwa msanii wa kwanza kuweka rekodi ndoa yake kuhudhuriwa na marais. Ni vitu ambavyo Harmonize yuko navyo na ana plan hivyo vitu, na Harmonize akidhamiria kitu lazima atimize. Kwa hivyo niwahakikishie tu Watanzania, ndoa ya POSH QUEEN na Harmonize ipo.
Acha midomo watu wazi. Tumepiga, kuna watu wana beti, wana kampuni ya beti wanayo tayari, walifungua muda mrefu. Harmonize mimi nilikuwa namsumbua sana kuhusu kujibu mapigo na yeye kufungua, akaniambia Pimbi usiwe na haraka, taratibu. Mimi sitaki kufungua kama wenzangu walivyofungua, unakuta beti zao chini nyuma ya carpet kuna watu wamekaa nyuma, lakini unaweza ukaona bukua milioni. Kwa sasa ukizungumza kati ya betting zinazofanya vizuri ni pamoja na bukua milioni. Na hakuna kitu kizuri kama huu msemo ambao ni msemo wa kimtaa. Kila mtu, yani Konde alikuwa na uwezo wa kuita labda Konde Beti, alikuwa na uwezo wa kuita Konde Gang Beti, alikuwa na uwezo wa kuita kitu chochote, lakini akasema tuite msemo ambao msemo huo utakuwa ni msemo mama na utakuwa ni msemo pendwa mtaani, msemo kama bukua milioni. Ukipita sehemu yoyote kila mtu ni bukua milioni, bukua milioni. Na hii tumejibu mapigo mara baada ya wenzetu kuwa wamefungua ile beti nyingine, sihitaji jina, nyinyi mnaijua beti yao, ambao sasa hivi ukizungumza haifanyi vizuri. Bukua milioni ndo habari ya mjini. Lakini jambo lingine jema ambalo binafsi nimefurahishwa sana na nimefurahi, nimekutana maswali mengi sana mtaani hadi kwenye mitandao yangu ya kijamii, watu wanauliza, sasa Pimbi mmefungua beti, wale wenzenu kule wana radio, wenzenu kule wana TV, kwa upande wenu nyinyi mna mipango gani kama Konde Gang, mna mikakati gani kuhakikisha na nyinyi mnakuwa na redio lakini pia kuwa na TV? Niwakumbushe kwa wale wote ambao hawakumbuki, msanii wa kwanza Afrika Mashariki katika nchi ya Tanzania kuwa na wazo la kufungua redio na TV ni Konde. Msanii wa kwanza kuwa na wazo na fikra ya kufungua redio pamoja na TV ni Konde. Harmonize aliwahi kuongea kwamba wakati yuko upande ule wa pili, yeye ndo wa kwanza kununua vifaa vya redio pamoja na TV. Na upande wa pili, baada ya kuona kwamba Konde amenunua vifaa vya redio pamoja na TV, wao wakawahi kuleta idea zao. Konde akaacha watu watangulie. Na kwa mujibu wa Konde, katika ile media yao vifaa vyake vinatumika. Imagine, angalia ukubwa wa Konde ulivyokuwa mkubwa, kwamba